Dada yetu, dada yangu mimi mkubwa, alimpigia simu mama yangu akamwambia kuna watu wameruka ukuta wameingia nyumbani kwake, anaishi huko Bahari Beach, na wakasogea mpaka kwenye nyumba wakamwambia wamefuata taarifa. Toka wakati huo saa 5 dada yangu simu yake haipokelewi. Tumejaribu kwenda pale nyumbani, watu wameona kuna magari, kuna Land Cruiser, kuna Noah ambazo zilikuwa maeneo ya nyumbani mpaka muda huo wa saa 5 na baadaye, na watu wengine ambao sio jamaa zangu, kwa sababu dada yangu anakaa peke yake, wanafungua geti la nyumbani kwa dada yangu, wanaingia ndani, wanatoka, baada ya muda tena wanarudi. Mimi nilitaka kusema mimi sikai kwa dada yangu. Mimi sikai kwa dada yangu. Mimi niko Tanzania, na kama kuna mtu ananitafuta mimi, namba zangu zinapatikana. Unaweza kunitafuta au ukaniuliza. Nimekuwa nikizungumza na baadhi ya watu kwa maana hii, na ikiwemo viongozi. Natoa rai, wale wamemchukua dada yangu inawezekana wamezoea kufanya hivi. This time mimi nilijiapiza kwa baba yangu Mzee Polepole, aliwahi kuonewa kama hivi, na nikasema kama kuna mtu anaonewa basi baba yangu atakuwa mtu wa mwisho. Nataka dada yangu arudishiwe simu yake, na yoyote yule ambaye amechukua nyumbani pale, hakuna tatizo. But mimi niko salama, niko Tanzania, ninamshukuru Mungu, niko vizuri sana, na Mungu akipenda ishafika kesho saa 5 kutakuwa kuna press conference. Natoa rai, watu wanapokuwa wanaruka nyumba ya mtu ni trespassing, ni kuingia kwenye nyumba ya mtu mwingine kinyume cha sheria bila kufuata utaratibu. Hii sio nchi ambayo wote tumeifanyia kazi kubwa. Hiyo sio. Na nilisema mojawapo ya sababu ninajifeel very uncomfortable kuendelea kufanya kazi kwa mtindo huu ni matendo kama haya. Matendo kama haya. Mimi ni mtu wa Mungu na hofu ya Mungu, sikubaliani na matendo kama haya. Kwa hiyo nyinyi shikilieni dada yangu, wala msiwe na wasiwasi. Kesho nitafanya press conference. Ndio. Mshikilieni dada yangu, ila sasa nitataka kujua. Okay. Kesho press conference itakuwa saa 5 kama kawaida, tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Nitakachozungumza kesho, tusilaumiane kusema mbona, mbona, na sitaacha kusema.